Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma wanazidi kukerwa na msukosuko wa uongozi katika chama cha FORD Kenya, wa hivi punde akiwa ni Daktari Isaac Misiko.
We have taken other people's culture, ile ambaye haina chochote. Tunaleta pesa tunaweka kwa nini, kwa nini, kwa watu wanapikana, tunapatia cartels, brokers. Sasa kama kwa mfano kama FORD Kenya, tunakuja hapo, unaona yule ambaye nyinyi wenyewe mliweka mkono kabisa Weta, kufika mahali tena mnakuja kupika mateke. What is that surely? Baadaye kukuja pamoja tukae chini, our leadership, where is it heading to?
Akizungumza na wanahabari afisini mwake, Misiko amewataka viongozi wa chama hicho kurejelea malengo anzilishi yaliyowekwa na mtangulizi wao hayati Mzee Masinde Muliro.
Wacha mimi ni refer you back kwa 1992 pahali mzee yule marehemu Mheshimiwa Masinde Muliro vile alitoka hapa na akili yake tamamu akaenda mpaka London kuchukua uongozi wa Kenya, na hapo akaenda akaandika constitution mzuri zaidi ile ambaye ingekuwa na vitu vyote vinavyosema leadership. Na vile alitoka huko akakuja, hiyo constitution iliviviwa tu mpaka saa hii tuna watu fulani wako na hiyo constitution. Na mimi ninaomba 2022 iko hapa kwa mlango, sisi tusibabaike, tukuje chini kabisa tuangalie hiyo constitution ilikuwa nini ndani, ile ya Ford ilikuwa kitu gani ndani.
Aidha, ameonekana kutofautiana na kuidhinishwa kwa Daktari Mukhisa Kituyi kama mgombea bora wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wachukue constitution ile Muliro alifanya, ndipo waweke mkono kwa mtu yule ambaye ana contest the president kwa nchi hii. Na bure muko mnaenda nini, yani muko mnatupa mahindi kwa nini, kwa kuku zila nini, yani muko mnatupa mahindi kwa nini, kwa kuku mingi zaidi without not knowing exactly what omu nini. The leader must not be shown always. A leader, a very good leader must be hidden somewhere. Not to just put him hadharani.
Wallace Wanjala, habari za CGN, kaunti ya Bungoma.